Black angesonga.
Make sure unaangalia miguu na
Ibada ya ushirika mtakatifu katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai, anayekuja kwangu hataona njaa, anayeniamini hataona kiu kamwe. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu katika jina la Bwana. Nilifurahi waliponiambia, msifuni Bwana Yesu. Katika ombi hilo la nne tushirikiane sehemu ya kwanza, tukae. Mwenyezi Mungu ufichuae mambo yaliyostirika gizani, unayezijua siri za mioyo yetu, tutakase na kutuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulitukuza jina lako, kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Twende kwa ufafanuzi wa sheria. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama wanipenda mtazishika amri zangu. Heri wao walisikiao neno la Mungu na kulitii. Sikieni basi Mungu awaambiavyo watu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Usijifanyie sanamu. Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Usiliaibishe jina la Bwana Mungu wako, umwabudu yeye kwa kicho na heshima. Ikumbuke siku ya Bwana Mungu wako uitakase. Kristo amefufuka kutoka katika wafu. Panieni mambo yaliyo juu, wala siyo yale yaliyo chini ya dunia.
Bwana uturehemu, tuweze kuzitii amri hizi.
Waheshimu baba yako na mama yako. Kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mwovu zaidi kuliko mtu asiyeamini. Usiue. Yeyote anayemkasirikia ndugu yake lazima ahukumiwe. Usizini. Atakaye mtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Usiibe. Mwizi asiibe tena, bali afanye kazi njema kwa mikono yake, apate kitu cha kusaidia maskini. Usishuhudie jirani uongo, usishuhudie uongo. Kila mtu na aseme lililo la kweli. Usitamani chochote kilicho mali ya jirani yako. Kutoa ni vyema zaidi kupokea. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, maana upendo ndio utimilifu wa sheria.
Amen. Bwana uturehemu, tunakusihi uziandike amri hizi zote
Tumtukuze Mungu kutumia mtindo huu wa namba 9 sote. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza,
twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uchukuaye dhambi za ulimwengu, turehemu. Uchukuaye dhambi za ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, Kama katika utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Sala ya siku tukiendelea kusimama ni Jumapili ya 13 wakati wa Pentekote. Jumapili ya 13 wakati wa Pentekote. Walio na vitabu tuombe sala hiyo pamoja. Baba wa mbinguni mwenye neema, umetupa changamoto ya kuhesabu gharama ya kukufuata, ndiposa tuwe na msimamo thabiti. Tusaidie, twakusihi, tuwe tofauti na Mafarisayo, tuwe wenye upendo na rehema. Tunapoacha ya ulimwengu huu, tufulize kukufuata kwa uaminifu siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Tukae tupate waraka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nitasoma waraka kutoka kwa kitabu ya Warumi mlango wa 13 mstari wa 7 hadi mstari wa 14. Nitasoma. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahiliye hofu hofu, astahilie heshima heshima. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Maana ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwashwa tamaa zake. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Iende wapi injili ho? Iende, iende wapi injili ya Yesu? Iende wapi injili ho? Iende wapi injili ya Yesu? Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana tunasema iende mbele. Basi tusimama kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyonakiliwa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 18 aya ya 15 hadi ya 20. Tusimama kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyonakiliwa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 18 aya ya 15 hadi ya 20. Na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umepatana na nduguyo. La Hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiza kanisa pia, na awe kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Wapenzi, hii ndiyo Injili ya Kristo.
Haleluya, sifa kwa Kristo.
Tukae. Kiswahili Kwaya.
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu. Ninatoa sadaka ya mkono birika. Ninatoa sadaka ya mkono birika. Ninatoa sadaka ya mkono birika. Dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu. Siku zote nachelewa kwenda kanisani. Siku zote nachelewa kwenda kanisani. Siku zote nachelewa kwenda kanisani. Dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu. Mahubiri yapita niko bize na simu. Mahubiri yapita niko bize na simu. Mahubiri yapita niko bize na simu. Dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
Pata matangazo ya kanisa.
Shukuru ama tushukuru Mungu kwa ajili ya kwaya yetu. Sijui kama mmebarikiwa na wimbo huo nilivyobarikiwa mimi. Ni ombi nzuri sana ambaye ingekuwa ni vyema kila Mkristo awe akiomba kila wakati, maana tu wenye dhambi na ni muhimu kwamba kila wakati tuwe tukililia Mungu kuweza kutusamehe. Tunakosea kwingi na ni muhimu tuendelee kutubu. Wanakwaya, Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa mno na wimbo huo. Ninachukua fursa hii kwa niaba ya wazee wa kanisa na mchungaji kuwakaribisha kwa ibada ya saa 4, hii ikiwa ni ibada yetu ya tatu, japo kuwa tuna ibada ya vijana inaendelea mahali pale, na hapo saa 5 pia kuna ibada ya wanarika. Kwa hivyo kwa wale labda ni wageni, ibada ya kwanza ni saa 12, ibada ya pili ni saa 2 kwa Kiingereza, kuna ibada ya tatu ya vijana, hii ikiwa sasa ni ya 4, na kuna ibada ya 5 kwa ajili ya wanarika. Tunayo pia ibada saa 6 kwa ajili ya ndugu zetu wa Siritini, na tungali na moja tena jioni saa 11:30. Tunaomba tukaweze kujisajili katika maibada hayo ili tuwe na mpangilio mzuri ya kuweza kupanga tunavyokaa katika wakati huu wa janga hili la COVID. Jumapili hii ni Jumapili ya kipekee, ikiwa ni Jumapili ya meza ya Bwana na pia Jumapili ya kwanza mwezi huu wa 9. Kama kawaida yetu tunatumia Jumapili ya kwanza kuweza kushukuru Mungu kwa mambo maalum ambayo amefanya katika maisha yetu. Hebu ulizaliwa mwezi wa 9, ulioa, uliolewa, ulipata mtoto na mengine ambayo wewe na Mungu wako ndio unajua. Tuna nafasi nzuri ya kuweza kushukuru Mungu kwa hayo mambo mwezi huu wa 9. Wakati wa kutoa fungu la 10 kutakuwa na kikapu pale kando kwa ajili ya shukrani maalum kwa sababu ya mwezi huu wa 9. Chukua nafasi hiyo kumshukuru Mungu, maana ni hayo unaweza kumrejeshea kwa yale mema ambayo amekufanyia. Pia ningependa kushukuru wote waliohudhuria mkutano wetu wa maalum wa mwaka Jumapili iliyopita. Hakika ilikuwa wakati mzuri kuweza kujadiliana na kuyafikiana kwa mambo mengi kwa sababu ya kanisa letu. Moja ya yale ambayo tuliweza kuyajadili ni kuhusu sajiliano ama kujisajili katika ibada katika kanisa letu, kwa kimombo membership. Tumefikiana kwamba kuanzia mwaka ujao tutakuwa na mfumo ule mpya wa kila mtu kujisajili peke yake, na tumepeana muda wa neema kwa sababu ya hayo, kwamba uchukue nafasi uende pale ofisini ukajiandikishe upya ama ukajiandikishe na mfumo mpya, upewe namba ili kuanzia Januari tutakuwa tunatumia mfumo huo mpya. Chukua nafasi hii na ukaweza kurekebisha ama kujisajili upya mahali pale. Pia tunakumbushwa kwamba vilasi vya kipaimara zinaendelea kila Jumapili na Jumamosi saa 8 hapa kanisani. Unataka kuwekwa confirmation, askofu akija mwaka huu, chukua nafasi ukae mahali pale Jumamosi na Jumapili saa 8. Vilasi pia za kuweza kuwa Mwanglikana ama vya Kianglikana zinafanywa kila Jumamosi saa 8:30 hapa kanisani. Napenda kupongeza wale ambao tuliweza kuwapokea Jumapili iliyopita na kuhimiza wengine pia waungane mahali pale ili wakapate kupokelewa na wakawe Waanglikana kamili. Chukua nafasi kwa maelezo zaidi pale ofisini jinsi unaweza kuungana. Children Ministry inazidi kuomba wazazi wakaweze kujisajili kwa ajili ya maibada ya watoto ambayo itakuwa ni saa 2 na saa 4 kila Jumapili. Ungetaka mtoto wako ambaye ni miaka 6 kwenda juu awe katika vilasi vya Sunday School, basi pitia pale ofisini ukaweze kujiandikisha ukitupatia umri wake na ibada ambayo ungependa ahudhurie. Wiki hii imekuwa ni wiki ya Talanta Week na wamama wamekuwa na wakati mzuri ya kuweza kuhudumia wengi kwa kuwatembelea na kuonyesha upendo. Napenda kuwapongeza kwa kazi hiyo nzuri wamefanya, maana kulikuwa na ushuhuda nyingi ya kule ambako walitembelea na watu wakapata kubarikiwa. Kwa sababu hiyo, viongozi wangependa wamama wote wabaki nyuma wakaweza kujipanga, maana Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili maalum kwa ajili ya kufunga Talanta Week. Kwa hivyo kila mama akaweza kubaki nyuma baada ya ibada hii, tukaweze kujipanga kwa ajili ya ibada ya Jumapili ambayo itakuwa ni Talanta Sunday ya kufunga wiki hiyo ya Talanta Week. Wiki ijayo tutakuwa na kikundi cha Berea, yani vijana wetu watakuwa katika zamu kuanzia kesho hadi Jumapili kuweza kupanga maombi za katikati ya wiki na kazi zingine zote hapa kanisani. Tutakuwa na Berea, kwa hivyo tuwaunge mkono, tuje katika maibada hayo tukaweze pia kuwatia moyo vijana wetu.
Kundi letu la Marshall inapenda kuwashukuru kwa kazi njema ambayo mnafanya kutii pale kwenye geti na kuweza kuvaa barakoa zenu jinsi inavyofaa hata katika maibada, na pia kuweka sehemu za spacing ama social distance. Wanaomba mkaendelee na kujitahidi hivyo, na pia wamama wote wanaomba pia wabaki nyuma leo baada ya ibada kuweza kutayarisha kanisa kwa sababu ya ibada itakayokuja baadaye. Wiki jana tuliweza kumtolea Mungu shilingi 17,770 kama sadaka, shilingi 94,450 kama fungu la kumi, na tukatoa shukrani ya shilingi 200. Ibada hiyo ya saa 4 ilimtolea Mungu 112,420, na kwa jumla maibada yote tulimtolea Mungu 188,758. Mungu atubariki.
Ni wakati wa matoleo ya fungu la kumi. Tunaomba mchungaji aweze kuombea. Wakati praise and worship mnajitayarisha kuja mbele ili kujitayarisha pia kusikia neno la Mungu.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umetupenda, umeendelea kutubariki, umeendelea kututia nguvu na kutufanikisha katika yale ambayo tumeenenda nayo. Asubuhi ya leo watoto wako wamekuja wakiwa tayari kulipa zaka kamili katika ghala lako. Waangalie kila mmoja wao, wachunguze na uwapeleleze, na ikupendeze Mungu wa Israeli unapokubali zaka hizi, ukubali na maisha ya watoto wako yakaendelee kuwa dhabihu zilizo hai mbele ya madhabahu yako. Naomba kwa ajili ya hawa ambao wako katika hekalu lako na hata wale ambao wanafanya hivyo kwa njia ya mtandao, kwamba mkono wako usio mfupi ufikie kila mmoja wao, ubariki kila mmoja wao, uinue kila mmoja wao na upanue mipaka yao. Zaka hizi wanazozileta kwako ni kwa ajili ya kutimiliza neno lako na agano lako, kwamba kuwe na chakula katika ghala lako kwa ajili ya wajane, mayatima na wapita njia. Acha Mungu wa Israeli wanaponyosha mikono yao kwako, nao ukanyoshe mkono wako wa baraka kwao, kwamba sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao utazibariki, utazifurikisha, ili zikaweze kutimiliza mahitaji yao, wasipungukiwe na chochote kilicho chema, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusalimiane hewani. Haleluya. Ni wakati mzuri ambapo tunataka kufungua mioyo yetu kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hivyo ninawasihi tumsifu Mungu kwa roho na kweli, maana hakika yale ametenda kwetu ni mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utukufu tumrudishie Mungu utukufu wake kwa mambo mengi mazuri ambayo ametutendea. Tupige makofi kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova.
Yesu, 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 Yesu.
Akutendee hangetenda, lakini Mungu ameweza kuyatenda kwa sababu anatupenda. Haleluya. Inua mikono yako juu, tumwambie tu Bwana, umetenda maajabu na hata siwezi kuelezea. Tukiambiwa hesabu baraka zile Mungu ametenda, hatuwezi zimaliza, maana ni za ajabu katika maisha yetu. Haleluya.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Umetenda Bwana, ndani ya moyo wangu mimi siwezi kuelezea, maana ni makubwa, mambo ya kushangaza Mungu wangu. Thank you, Lord. I worship and I worship. Because of who you are, because of your goodness. Hallelujah.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Mungu wa kinywa chako ukiwa unatambua kweli katika maisha yangu, mimi ametenda maajabu. Unayo sababu nzuri ya kumwambia Bwana ni asante, maana hakika umetenda maajabu. Kama ni machozi umetufuta, kama ni kusikia vilio vyetu umesikia Bwana, kama ni kusimamisha umetusimamisha, kama ni kutushika mkono umetushika mkono. Jehova, hakuna kama wewe. You have done so much for us, Lord, that we cannot tell each and everything, oh God. And so, Father, we give you all glory and honor. We praise the holy name. We give you worship, Jehovah. All praises belong to you, Jesus, because of what you have done. We thank you, Jesus. We thank you, Master.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
We worship Jesus.
We worship Jesus. We worship Jesus. We worship Jesus.
Shukuru Bwana, twakuhimidi, twakuabudu, twakusifu. Kweli umetenda maajabu, hatuwezi kueleza. Vinywa vyetu vimejawa na shukurani, tukinyenyekea Bwana, tukikuhimidi, tukikuabudu, tukikusifu. Maana yale umeyafanya kwetu yanapita fahamu za wanadamu, yanapita nyendo za wanadamu, yanapita uwezo wa kibinadamu. Ndipo sasa tunakutukuza tukikuhimidi, tukisema ni asante, tukikushukuru, tukikuhimidi Bwana. Tunapotafakari neno lako, wacha ukaseme na mioyo yetu na nia zetu. Na Bwana wa majeshi, Ukanitumie kama chombo, najiweka mikononi mwako, ukanifinyange aina ya chombo ungependa kukitumia asubuhi ya leo kwa ajili ya watu wako waliokuja wakiwa na kiu, ili kilele cha kipindi hichi Bwana, kila mmoja akapata sehemu yake na yakafanyike kwa utukufu wa jina lako. Wacha tukapungue na wewe ukaongezeke kwa utukufu wa jina lako, maana tujikabidhi mikononi mwako asubuhi hii, ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuketi kwa viti vyetu vya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ambaye ameneemesha kuiona. Imemgharimu mkono wake. Najua wengi walitamani kuiona lakini wengine hawakuneemeshwa. Mimi kwa neema yake nimeuona na sababu ya kumrudishia sifa na shukrani. Kwa wale wanaoniona kwa mara ya kwanza ama wale ambao labda wamenisahau baada ya kunijua kidogo, jina langu ni Mchungaji David Mkudi Mkoa. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Napenda kuambia watu kama si kazi ya msalaba ningekuwa sistahili, singekuwa ninafaa, ningekuwa sina bei. Lakini tangu kazi ya msalaba nilipoikubali ikanifikia na mimi, nilipofika msalabani palipo na asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nikapata uhai, nikabadilishwa, na mimi nikaitwa mtoto wa Mungu. Sasa kupitia kwa hayo na mimi ninajihisi nina nafasi, nami ninaweza nikasema pia ni wa thamani kwa sababu ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ni mume wa mke mmoja, nimebarikiwa na mke mmoja na watoto wawili. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Kipindi kirefu watu wamekuwa wakitaka kujua huyu bwana amesema ana mke, ni kweli ana mke ama alikuwa anatupanga? Ukweli nimeoa, nina mke. Nitaomba tu mke wangu pamoja na watoto wangu waje hii siku ya leo niwatambulishe kwenu, ili mkiwaona mtajua hao ni watu wangu. Hata huyu mdogo mnayemuona pia mbele ndiyo nyama ya nyama yangu, mfupa ya mifupa yangu. Nitawapa nafasi wajitambulishe kabla tujaendelea kushirikishana neno.
Mama Archdeacon pamoja na mchungaji wa mkoa na viongozi mbalimbali wa kanisa, wanakwaya, kina baba na kina mama, jamani, vijana hata watoto, hamjambo. Mimi naitwa Rehema. Kazi ambayo nilikuwa nafanya sana ilikuwa ni kazi ya shambani. Sasa hii mask inanisumbua kidogo, lakini nitaendelea kujitahidi kuivaa, maana maeneo nilikuwa tuna mimea, nilikuwa sivai sana, lakini najitahidi, nitajaribu sana. Nimetembea pamoja na hawa, wao watasema tu pia wao.
Kwa majina ni Joshua Mkoa. Kwa majina ni Desta Abigail.
Natamani kushukuru Mungu kwa kuja kwangu. Ilifaa nilipotapa Januari, lakini because of many becauses sikuwa, naomba mnisamehe, nimekubali. Na kama kulikuwa na intercessors, waombezi, labda kina mama, na wengi walikuwa wanamlilia Mungu. Sasa nishakuja, msilie tena. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante. Tumebarikiwa na hawa wawili kwa sasa. Amen. Asante, asante dada Pauline. Watoto wangu, nashukuru kwa ajili ya nyinyi kuwa sehemu yangu. Basi nataka tuingie katika neno la Bwana asubuhi ya leo, na nataka tusemezane kutoka katika Injili tuliyosoma ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 18 aya ya 15 hadi ya 20. Na kichwa cha yale ambayo nataka tusemezane ni nguvu katika mapatano. Nguvu katika mapatano ama makubaliano.
Ultimate. Aya ile nitaizingatia sana ni aya ile ya 19 ambayo inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Katika Injili hii ya leo tutasoma Kristo akiahidi kwamba tukipatana hapa duniani katika jambo lolote tutakaloliomba, Mungu tusiyemuona kwa macho yetu haya ya kibinadamu, yeye yu pamoja nasi katika kutimiza mahitaji yetu. Mstari huu unasisitiza umuhimu wa makubaliano, mapatano, maafikiano ili tuyafikie malengo na makusudi tuliyo nayo katika Mungu. Tuko duniani na malengo. Mungu alipotuumba na akatuweka mahali, alituweka na malengo na ana maono. Na mbali na yeye kuwa na malengo na maono kwa ajili yetu, hata sisi pia tuna malengo na maono. Basi kama Wakristo ni lazima tuwe na msimamo wa imani katika mwenendo, katika usemi, katika mambo yote ambayo tunayoyafanya chini ya jua. Na tukienenda kwa hayo, Mungu ameahidi kuwa yuko pamoja nasi, na lolote tutakaloliomba, tutakaloliitisha, hitaji lolote tutakalokuwa nalo, tukiwa tunatembea katika mapatano, tukiwa tunatembea katika makubaliano, kuna uwezo mkubwa, maana yule mwenye uwezo atakuwa pamoja nasi katika hilo ambalo tutakuwa tunakubaliana pamoja kuliafikia. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 7 mstari wa 14, mwandishi anasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mstari huu unawiana na huu ambao nimeurudia nikiusoma, huu wa aya hiyo ya chapter 18 wa aya hiyo ya 19. Tunaambiwa watu wa Mungu walioitwa katika jina la Mungu wakijinyenyekeza, wakipatana kwa kujinyenyekeza, wakipatana katika kunyenyekea, wakipatana katika kuomba, wakipatana katika kutafuta uso wa Mungu, wakipatana katika kuziacha njia zao mbaya, wakipatana katika kujisogeza mbele za Mungu, Mungu akiwa mbinguni atasikia na atawasamehe dhambi zao na ataiponya nchi yao. Tunaishi wakati ambao vilio vimetanda kila mahali. Leo hii Wakenya wanalia, leo hii wanadamu wanalia, leo hii watoto wanalia, leo hii wazazi wanalia, kila mahali kuna vilio na watu wako katika harakati za kutafuta suluhisho. Lakini ni imani yangu kwa suluhisho ya kudumu na suluhisho ambayo ni ya uhakika italetwa na watu walioitwa katika jina la Bwana, waliopatana kuwa wao ni watu walioitwa katika jina la Bwana, waliojinyenyekeza, walioazimia kuomba kwa pamoja, walioazimia kugeuza uso wao na kumwangalia Mungu, walioazimia kuziacha njia zao potofu na kumlilia Mungu, naye Mungu atasikia na kuwasamehe na kuiponya nchi yao. Leo hii taifa letu la Kenya linalia kila sehemu, ufisadi umekuwa ndio wimbo wa taifa leo, kiasi ya kuwa wengine vimetutoa tamaa ya kuangalia runinga, maana si MCA, si governor, si waziri, mpaka vimetutoa tamaa kwa kukaa kuangalia runinga. Habari si habari tena. Na leo hii tumemtwika rais wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta majukumu ya kupigana na ufisadi, lakini uongo, hatoboi. Atunge awe na tume zile atakazokuwa nazo. Tuwaambie ukweli, hatoboi. Suluhisho la kudumu litaletwa na watu walioitwa katika jina la Mungu. Na watu walioitwa katika jina la Mungu ni mimi na wewe. Tukijinyenyekeza na tukiomba na tukiugeuza uso wetu kwake, tukiziacha njia zetu mbaya, yeye atasikia na atatuponya, ataiponya nchi yetu. Ninasema hivyo kwa sababu maozaoza haya na maovu haya yanafanywa na kina Yusufu, kina Mariamu, Mary, tutasema Mariamu ni Muislamu, Mary, Anna, John, Jacob. Si mnawasikia wanapoletwa katika runinga wanaitwa majina ya Kiislamu ama ni Wakristo? Tena huenda tumewabatiza hapa, sijui kama tuliwaogesha kanisani ama tuliwaungamanisha pamoja na Kristo. Sasa tunapitia uchungu. Mimi kama mchungaji ninasikia kuumwa sana, hadi nilikubatiza na wewe ni mfisadi. Na tunamsukuma Uhuru. Wewe Uhuru, regime yako ndio ina ufisadi na sisi ndio tuwafisadi. Kupenda kuwachokoza watu, nikisema nikikupata katika maskani ile yako na wale watu unaoita watu wako, nikikwambia Bwana asifiwe, utaitikia amen ama utasema mzuri ama utanikimbia? Wewe unayeniangalia, nasema na wewe. Na hakika mama, nikikupata katika kile kikao chako, nikikwambia Bwana asifiwe, hata ukisema amen watasema watamaka hao majirani, weke mwana, hata wewe pia ni wa Yesu. Maana wanakujua, wanakufahamu. Jumapili uko na Biblia lako kubwa makwapani, lakini yale unayoyafanya yanamakisha. Na tunajifariji, tunasema wacha tuendelee kufanya ufisadi. Jumapili tuna archdeacon pale, atatuambia tukisema tuna dhambi tutajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu, lakini tukizungama dhambi zetu, huyu Mungu ni mwenye huruma, atatusamehe makosa yetu. Kwa hivyo tuwazitenda tukisema tutaungama, na bado tunamtwika Uhuru Muigai wa Kenyatta majukumu ya kupigana na ufisadi. Pale unapofanya kazi kunashuhudia unampenda Yesu. Kutembea kwako kunashuhudia unampenda Yesu. Kuongea kwako kunashuhudia unampenda Yesu. Maana ni sisi kama mwili wa Kristo, sisi tulioitwa katika jina la Kristo, ni mpaka tukubaliane, tupatane. Maana njia ya kuleta uponyaji katika taifa letu, njia ya kuleta uponyaji katika nyumba zetu, njia ya kuleta uponyaji katika biashara zetu ni mpaka wale walioitwa watu wa Mungu waazimie, wanie ndani ya mioyo yao, wapatane. Kwa tutamuishia Kristo. Na tukipatana, Kristo ameahidi. Ameahidi. Na unajua yeye hasemi uongo, eh? Akisema takubariki, talizuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakufanikisha, asemi na alafu apungukiwe na uwezo wa kubariki. Akikuahidi anakuahidi. Na hapa ameahidi kuwa atakuwa pamoja nao na atawafanyia yale wanayoyahitaji. Neno ambalo ninalizingatia sana ni hili neno kupatana. Na neno la kupatana, tunaelewa Biblia ina asili na imeandikwa katika mazingira ya Kigiriki, na kupatana linachukuliwa katika neno la Kigiriki linaloitwa sumfeneo, ambalo tunapata neno la Kiingereza symphony. Symphony Kiswahili simfoni, likimaanisha kuwa na maelewano, kuwa na amani, Ubunifu wa sauti unaopelekea utamu, unaopelekea uzima. Kwa mfano katika nyimbo, mziki aina ya orchestra, mziki aina ya orchestra unachezwa ala tofauti tofauti, lakini yale maelewano ya zile ala zinazochezwa, kile the final product is a live music, a powerful music, a touching music. Labda hiyo itakuwa mbali sana, wacha niilete hapa kanisani. Hapa tuna sauti ngapi? Sauti nne. Kuna soprano, alto, tenor, bass. Wanapoimba mnasikia nyimbo, masauti kama hivi. Canon ametuongoza, dhambi zangu zimenizidi, Mwokozi uniokoe. Hizo sauti zinapokuja unasikia kuna kukwaruzana kwaruzana. Sauti zimewiana, sauti zimeelewana, yani zimekubaliana, ijapokuwa zinatoka sehemu mbalimbali kwa watu tofauti tofauti, lakini zimekubaliana, zimeingiliana kiasi ya kuwa out the final product is a live thing, a thing that wakiendelea kuimba, yani natamani kuendelea kusikia. Hata kama umekatiza mapema, nilikuwa nabarikiwa, nilikuwa nasikia tuendelee. Kanisani inachelewa kila wakati. Yaani inaongea na sauti mbalimbali ambazo zimewiana zikaleta ujumbe kiasi ya kuwa zinafurahisha masikio, zinavutia moyo, zinanena na sisi na kiasi ya kuwa zinatusisimua. Sasa mapatano ni hayo, yaani yanaleta uzima, yana nguvu ya kuleta utofauti, na yana nguvu ya kuleta utofauti. Maana hata katika hayo mapatano Mungu ameahidi kuwa atakuwa pamoja nao waliopatana. Tunapofanya maazimio mwisho wa mwaka kama familia, na tusipokuwa na mapatano, uwezekano maazimio yetu hatutayafikia. Tunapofanya maazimio yetu katika biashara zetu, ikiwa kutakuwa na mapatano na wale ambao wote tunaofanya biashara na wao, uwezekano wa sisi kuyafikia malengo yetu utakuwa finye, hatutaweza kuufikia. Lazima tuwe na mapatano. Kwa hivyo katika mapatano kuna nguvu, katika mapatano kuna uwezo wa kubadilisha mambo, katika mapatano kuna uzima, ni katika mapatano kuna uwezo wa kusonga mbele, ni katika mapatano kuna urahisi wa kuyafikia makusudio ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Na tunapokaa chini ya jua, Mungu ana makusudio na sisi, ana malengo na sisi. Sasa Mungu anataka sisi kama Wakristo tupatane kudumisha upendo wa kiungu mmoja kwa mwingine. Tupatane kudumisha upendo mmoja kwa mwingine. Unaponiangalia unione mimi kuwa mtoto wa Mungu, sinione kuwa Mluya wa Yesu. Ushasikia ushuhuda kama huo? Bwana asifiwe, haleluya. Mimi ni David ya mkoa, Mluya wa Yesu. Alipotuokoa alitufanya wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Upendo. Maana Waluya wa Yesu na Waluo wa Yesu na Wakikuyu wa Yesu ndio wanaletana, wanapambana wakati wa election. Maana wao ni Waluya, wao si watoto wa Yesu, si watoto wa Mungu, ni Waluya wa Yesu, ni Waluo wa Yesu. Ndio ukiniona wakati wa uchaguzi, ikiwa siko mrengo wako, unaniangalia na macho ya kishetani, maana wewe mwenyewe huyu Mungu hauna. Lakini ikiwa tutafanyika watoto wa Mungu sote, tukapendana na upendo wa Mungu, tukapatane kuwa tutadumisha upendo wa kiungu, basi Mungu atakuwa pamoja nasi na atatuwezesha, ataileta afueni. Leo hii yale yanayofanyika katikati yetu na katika ulimwengu wetu yanasababishwa na kukosekana kwa upendo wa kiungu. Leo hii bora niwe ninafaidi, nitakukanyaga, nitakukanyaga kanyaga, nitakujoga joga, nitakukanyaga ili nifikie kile ninachokihitaji, maadamu kitanifaidi mimi, kwa sababu hatuna upendo wa kiungu. Yohana Kwa nini? Tuwe na upendo sisi kwa sisi. Mungu anataka tupatane katika kudumisha upendo wa sisi kwa sisi na upendo wetu kwake. Na katika njia hiyo tutapelekea Mungu kuleta uponyaji katika maeneo yale tuliyo nayo, maana Mungu ana malengo hayo. Kama Wakristo ni lazima tupatane katika kuongea kwetu, tupatane katika kuishi kwetu, tupatane katika kuenenda kwetu, tuenende kigezo na mwongozo wetu liwe neno la Mungu. Tusikuwe watu wa Biblia Jumapili, lakini Jumatatu mpaka Jumapili nyingine tumevaa goro nyingine. Tusikuwe hivyo, maana hivyo vitapelekea sisi kupungukiwa, kukosekewa, kukosa mengi. Vitapelekea sisi kutopata ule uponyaji ambaye Mungu anataka tuponye. Tutaomba hapa, lakini kwa vile hatujapatana katika kuhakikisha kuwa tunazingatia ili neno la Mungu, tunaliishi neno, tunaliongea neno, tunalivaa neno, tunatembea neno, tunalinuka neno, tuna kila kitu neno, hili neno la Mungu, basi tutaileta afueni, na afueni itaanza mazingira yale yetu madogo, na halafu itasambaa katika maeneo yale mengine. Haitakuwa kazi ngumu, hakutahitajika tume yoyote ili ikakule ushuru wako kufanya kazi bure, bali tutakuwa tumeleta suluhisho. Ndio maana mwandishi anasema Bwana ataiponya nchi yao. Mnanipata ama ninapiga kelele? Mnanipata? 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 Tuishi kwa kupatana na nitutie jitihada kumwishia Mungu katika ulimwengu ambaye umejaa maozaoza, umejaa maovu ya kila aina, inachukua jitihada. Maana leo hii tunaishi katika ulimwengu, wewe ukiwa mbea una nafasi nzuri ya kutengeneza marafiki. Ukiwa mama Nipashe una uwezekano wa kupata marafiki wengi kuliko ukiwa mama ambaye umenyoka. Mtu akikuletea umbea, ambia koma, umbea peleka kwingine. Mimi ni wa Yesu na wale wa Yesu hatuna umbea. Ukisimama hivyo wataanza kukuambia anajiringa, kinajisikia kimeokoka. Wewe unasema mimi ni wa Yesu, na wale ambao ni wa ufalme wa Mungu hawana tabia hizo. Uchoyo, mambo yale ambayo dunia ya leo imeyazingatia. Kwa mfano leo hii usipokuwa mfisadi Kenya wanakushangaa, wanakuambia wewe umeshuka kutoka nchi gani wewe? Tena wewe ni Mkenya. Haya mambo ni mageni kwako. Wewe hujui Kenya yetu kila mahali ni kitu kidogo. Na wale wako mstari wa mbele ni kina Yohana, kina Yakobo, kina Maria, kina Mary na kina Anna tuliowaogesha kanisani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie katika kuhakikisha kuwa Mungu anayatimiza mahitaji yetu. Ni lazima tupatane na inachukua jitihada. Na katika kutia jitihada najua opposition itakuweko, na opposition saa nyingine itapelekea tukajikute tumeanguka. Lakini kuanguka kwa sababu ya opposition isitufishe moyo. Isitufishe moyo. Tusikae hapo chini, maana kudumisha mapatano inachukua jitihada. It takes effort. Tupatane na tukubaliane, tutaendelea mbele. Liwake jua, kunyeshe mvua, we will forge ahead. Hata nikianguka nitasimama. Mwimbaji akaimba nyimbo ya wanaita secular, lakini ni nyimbo na message. Jua maisha ni mlima, kuna kupanda na kushuka, kuteleza sio kuanguka. Kumbe tuko wengi wala sikumbuki nyimbo. Nilikuwa nataka kuangalia walio kirohoni sana hata wasikizie nyimbo maana hizo nyimbo za shetani. Kumbe tuko wengi. Kuna ujumbe tunaupata hapo. Na sijui kama ni kweli kuteleza si kuanguka. Huyu mwimbaji alikuwa anapitisha ujumbe gani? Kuwa ndio ninaweza nikakuta nimeteleza, lakini nisidumu katika matope. Niamke nikung'ute matope hayo, nijue bado mapatano yapo. Kwa hivyo ni lazima nitie jitihada, hata Inuka kung'uta mavumbi. Maana anasema yeye anasema wakizitubu dhambi zao atawasamehe. Yaani atatusamehe. Maana ana ajenda ya kuhakikisha kuwa tunayafikia matakwa yale ambayo ameyaweka mbele yetu. Paulo anatuambia katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Tuenende kwa pamoja kwa sababu ya yale mapatano tuliyo nayo. Maana Mungu ana malengo na Mungu ana makusudi. Mungu ana nia ya kuiponya nchi yetu, ana nia ya kuponya manyumba zetu, ana nia ya kuziponya biashara zetu, ana nia ya kuyaponya yale ambayo tunayafanya sisi. Huenda sisi tumeteleza na tukakwama kwa matope. Ni siku ya kung'uta matope na kusema bado safari ipo, bado mapatano yapo. Bwana asifiwe. Tutayafikia yale ambayo Mungu anataka tuyafikie, maana bado mapatano yapo. Kwa hivyo tutie jitihada. Tusipotimiza mapatano tunaingia gharama sana. Peana mfano wa rahisi. Mfano hapa mbele yangu kuna sahani ya pilau, starter pilau. Nikitaka kukula hii pilau, mwili huu umejumuisha viungo mbalimbali. Kuna vidole, kuna viganja, kuna kucha, kuna mdomo, kuna macho. Nina uwezo wa kukula hii pilau bila kutumia hivi viungo vingine, si ni kweli? Maana nitafanya tu, naweza nikamaliza ile nikakula sahani nzima nikamaliza, si nitakuwa nimekula. Lakini nikikubali mawiano, mapatano kati ya viungo vya mwili, kazi hii inakuwa rahisi. Maana namwambia mkono, chukua tonge, umba umba, shindilia. Tonge, umba umba, shindilia. Tonge, umba umba, shindilia. Hiyo kazi itafanyika. Sasa kazi iliyofanyika na mkono yakiwa na mawiano, viungo vya mwili vikiwa na mawiano, inakuwa rahisi kuliko ile ambayo imefanya hivi. Kitambo nikimaliza kula hivi nitakuwa naumwa kishingo. Gharama itakuwa ya maumivu. Na yote inatokana na kutokuwa na mapatano. Siku zote tunapotembea pasipo na mapatano, tunaingia gharama. Asubuhi ya leo Bwana yuko tayari kutimiza mahitaji yetu. Anachokiitisha kwetu ni tutembee katika mapatano, maana kuna nguvu katika mapatano. Ninapomaliza, nataka nimalize na maneno ya mtumishi wa Mungu Musa aliyoyanakili katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 mstari wa 19 hadi 20, aliposema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mstari wa 20, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapatia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa, aliyowaapia kuwa atawapa. Ningependa kumalizia na kusema sote asubuhi ya leo tuna nafasi ya kufanya maamuzi ya kudumisha mapatano kama Wakristo, watu walioitwa katika jina la Mungu, ili Mungu akaiponye nyumba zetu, akayaponye maisha yetu, akaponye biashara zetu. Tufanye mapatano na tudumishe mapatano na Mungu. Tudumishe mapatano na Mungu, maana Mungu yuko tayari kama jana. He is ready to fulfill that purpose. Kwa sababu kuna nguvu katika mapatano. Neno la Mungu asubuhi la leo latufundisha ni lazima tupatane, kutembea pamoja na Mungu ili tufikie mpango mzuri Mungu alio nao kwa maisha yetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sehemu ya 18 katika vitabu vyetu vya sala ni kwamba twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Sote namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai nao waliokufa, na milki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja Katoliko Apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen. Na tuombe. Sehemu ya 19, tujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja. Jalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao. Jalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu. Tujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa. Jalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu. Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri. Tujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu. Tujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amin. Bwana uturehemu.
Tuondolee twakusihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema yu pamoja nasi.
Basi sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu pamoja. Mungu mwenye enzi, Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumechafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Twayasikitia sana na kuyachukia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji.
Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma.
Amen.
Asante Baba kwa msamaha, tutaikaribia meza yako kama watoto wako,
Sio kwa kudhania bali kwa kuhesabiwa haki,
sio kwa kujitumainia wenyewe, bali Bwana iwe nanyi daima.
Iwe nawe pia.
Pate wimbo wa sadaka.
Wimbo wa 441. 441.
Msalabani kwa ajili yetu sisi unayetulia vyote. Tumiminie Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako, mkate na divai. Usiku ule aliosalitiwa, yeye alitoa mkate, kisha kushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo. Basi kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
Na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako kuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu kumbuka kuwa Kristo akufa kwa ajili yako, mle moyoni mwako kwa imani ukishukuru.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili yako kuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu yake Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen.
Basi karamu ya Kristo imeshaandaliwa. Wale ambao tuko tayari tunakaribishwa. Marshals, tafadhali tusaidieni ili tukaweze kukomboa wakati. Na tunapokuja tafadhali tusisumbuke kupiga magoti, simama tu tutakukabidhi chakula cha Bwana ili tuweze pia kusevu muda.
Simame Waanglikana, tunajua sala hiyo tunaisema tukiwa tumesimama. Tushirikiane sala hiyo kwa pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba yetu uishiye milele, tuketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Tunakushukuru tena tunakusifu katika jamaa yako. Tufungue na baraka zako sasa, e Bwana, tukaishi na kushuhudia katika uwezo wa Roho wako, kwa Yesu Kristo aliyekufa. Sehemu ile ya 35. Mashaka yetu yote, taabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani na matumaini yetu yote. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu hakika umetupenda upeo. Siku hii ya leo imekuwa ni siku njema kwetu, tumekaa miguuni pako, tumejifunza kutokana na neno lako. Baba wa mbinguni, tumeweza kuleta zawadi zetu kwako. Umekubali ibada hii kwa sababu umejidhihirisha katikati yetu. Ombi letu ni kwamba Mfalme wa mbinguni, yale ambayo yameenda kinyume na mapenzi yako katika ibada hii uyasamehe, na yale ambayo yamekupendeza ukayanyunyizie umande wako wa mbinguni, ili tukaendelee kukuishia katika upya wa maisha na kukuzalia matunda ya toba, matunda yatakayokupendeza wewe, matunda ambayo yatavuta baraka zako kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tembelea kila mmoja wetu, tembelea kila nafsi, tembelea kila nyumba, tembelea kanisa lako, tembelea taifa letu, Mfalme uishie na kumiliki, na utimilize neno lako na agano lako kwamba utaiponya nchi yetu, kwa sababu sisi tumetubu, tumekugeukia, tumekulilia na kuliitia jina lako. Iliyobaki ni wewe Bwana utende sawa sana mapenzi yako, furaha yetu ikatimilike ndani yako. Tunapoachana sasa, kila mmoja kurudi pale ambapo ametoka, ombi letu ni kwamba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote italinda nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Kwa niaba ya wachungaji napenda kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu na kuja kufanikisha ibada hii ya saa 4. Wimbo wa kumaliza ni wimbo wa 377, 377.